Usikose kutizama Cales TV kila siku.
Katika kuelekea mchezo wa robo fainali, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Bi Martha Mlata ametembelea dimba la Liti kujionea namna ya maendeleo ya maandalizi ya michezo hiyo ya kombe la Azam Sport Federation inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Akiongea na waandishi wa habari katika mazoezi ya mwisho ya timu hiyo, Mlata amesema kuwa ujio wa ligi hiyo ni fursa kwa wanasingida.
Kujua sisi tumepokeaje hili, na mimi kwa niaba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, lakini na wananchi wote wa mkoa wa Singida, tumepokea kwa furaha kubwa sana kwamba uwanja wetu umeteuliwa kuwa ni moja kati ya viwanja ambavyo vitachezewa nusu fainali. Lakini nitoe shukurani sana kwa TFF kwa namna ambavyo wameweza kuendelea kutambua uwanja wetu. Tunawashukuru kwa sababu viwanja viko vingi ambavyo ni vizuri, lakini bado wameendelea kuona uwanja wetu wa Liti hapa Singida unafaa kucheza FA. Kwa kweli tunawashukuru sana. Pamoja na shukurani hizo, ni kweli na sisi tunakubali kwamba uwanja wetu ni mzuri, pitch kama unavyoiona, na niwapongeze sana vijana wetu, hasa meneja na wenzake ambao wameendelea kutunza uwanja huu. Kwa kweli wanaendelea kutupa sifa kwa sababu kazi yao wanayoifanya inaonekana, na ndio maana TFF wameweza kuona uwanja huu ni bora, na ni bora, tunakubali na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza hii ni moja ya sera ambazo ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mnaona kwamba rais wetu ameendelea kushiriki kwa vitendo kuhamasisha michezo hasa kwenye mpira wa miguu. Nyewe wenyewe mmeona ameendelea kutangaza madau kwa timu zile kubwa Yanga na Simba. Najua ataendelea kutangaza tena madau. Juzi ametangaza dau kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Ni hiyo yote rais wetu anahimiza kwa sababu kwanza iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na yeye ni mdau mkubwa sana wa michezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuimarisha na kuboresha kiwanja hiki, lakini na kwenye maeneo mengine hata mashuleni tumeendelea kuhamasisha michezo. Katibu wetu mkuu alipokuja aliendelea pia kupita kwenye shule kuhamasisha michezo kwa wanafunzi, kwa sababu tunataka vipaji viibuliwe kuanzia watoto wadogo wakiwa bado wako mashuleni. Lakini kwa hili mimi naona pia ni fursa kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Singida. Vijana wetu, wajasiriamali wetu, wafanya biashara watafanya biashara, na ninamuomba Mungu Simba na Yanga ndio wakutane kwenye nusu fainali ili mkoa wetu uweze kufurika kweli kweli, vijana wetu wafanya biashara waweze kufanya biashara. Tuna mahindi, tuna karanga, tuna asali, vitunguu, kuku watamu, mayai na vitu vingine vingi, mafuta ya alizeti. Kwa kweli kwenye nyumba za kulala wageni, najua watu watafanya biashara nzuri sana, kwenye usafiri, wanaouza mafuta kwenye vituo vya mafuta. Sisi kwetu ni fursa, kwa hiyo tunashukuru sana TFF. Lakini mwisho kabisa niseme tunawahakikishia kupitia serikali yetu ambayo sisi ndio wadau, sisi ndio tunaongoza serikali yetu. Tunawahakikishia usalama. Mechi zote zitakuwa kwa amani kabisa. Wageni karibuni, kuna amani. Singida ni tulivu, wananchi wa Singida ni wakarimu kwa kweli, waje, yani ni amani tupu tu. Tunawakaribisha sana na tunawahakikishia amani kwenye mkoa wetu na usalama kwenye mkoa wetu.
Naye makamu mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Singida Sirefa Omar Salum na diwani wa kata Kindai amesema kuwa chama cha soka mkoani hapa kinawaomba wadau wa soka kuchangamkia fursa hiyo kama mikoa mingine.
Ya, nashukuru sana ndugu Kalesi. Mimi kwa majina naitwa Omar Salum Hamisi, pia ni mheshimiwa diwani kata ya Kindai, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Singida Sirefa. Kwa kweli Kwa siku ya leo, kwanza naomba nimpongeze mwenyekiti wangu wa chama cha mpira wa CCM mkoa wa Singida kwa ujio wake katika uwanja wa Namfua mjini Singida, na angalau kuwapongeza TFF kwa kuleta mashindano ya nusu fainali ya FA Cup katika mkoa wetu wa Singida. Ni jambo la kujivunia na pia itapendeza sana iwapo kama tutaiona timu yetu ya Big Star ikiweza kufaulu kuingia kucheza nusu fainali, na kwa furaha na hali ya kuipongeza kabisa TFF kwa kuleta mashindano kuhakikisha kwamba nusu fainali inacheza katika uwanja wa Namfua mjini, uwanja wa Liti mjini Singida. Litakuwa ni jambo jema sana iwapo kweli timu yetu ya Big Star ikaweza kuvuka hatua ya robo fainali na kwenda kwenye fainali, na kwa shamra shamra na vifijo kwa wapenzi wa mkoa wa Singida wakiona kwa mara ya kwanza FA Cup nusu fainali inachezwa katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Ni jambo la kujivunia, na tunahakikisha kwamba pichi yetu kama mnavyoiona iko katika ubora wa kisasa kabisa. Ni pichi nzuri sana ambayo ukitafuta yani unaweza kukosa katika Tanzania, utaikuta katika uwanja wa Liti mjini Singida.
Na labda unawaambiaje wa mashabiki wa soka kuelekea michezo yote miwili ya robo fainali? Najua inachezwa hivi karibu, lakini nusu ndio baada ya hatua inayofuata. Unawaambiaje wapenzi wa soka?
Mimi kwa ujumla nataka niwaambie wapenzi wa soka hasa wa Tanzania, sio kwamba wa Singida, wa Tanzania, jinsi wanavyoiona Big Star, kwa kweli tuna uhakika wa asilimia 90 tunaenda nusu fainali na tunacheza katika uwanja wetu wa Liti mjini Singida.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.